Kaunti ya Pokot Magharibi hugonga vichwa vya habari mara kwa mara kutokana na kiangazi, visa vya wizi wa ng'ombe, mashambulizi ya mara kwa mara yanayotekelezwa na majahili na hata kusababisha vifo. Hata hivyo, baadhi ya mashirika yameanzisha mikakati ya kustawisha eneo hilo kiuchumi kwa kuwafunza mbinu bora za uzalishaji wa chakula kwa kutumia mbinu za kisasa na kabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ametembelea kundi moja katika eneo la Nasokol, Pokot Magharibi, na sasa anaungana nasi kutufahamisha mengi zaidi. Gabriel, kazi kwako.
Asante sana mwenzangu, na leo hii tuko katika eneo la Kishaunet, kaunti ya Pokot Magharibi, ambapo nimejiunga na kina mama wanaofanya kazi ya kuhifadhi mazingira kama njia moja kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Eneo hili lilikuwa na maporomoko mwaka 2019 kule Chesegon, ambapo watu wengi walipoteza maisha yao na pia mimea ikaja ikafagiliwa. Na kama tu njia moja kukabiliana na changamoto kama zile, wameanza kupanda miti ya kiasili, miti ya kisasa ili kuweza kutatua changamoto kama hizo. Je, unaitwaje na kundi hili ni lipi na mnafanya nini hapa kwa ufupi tu?
Kwa majina naitwa Rose Madasiwa. Tuko kikundi cha Monmon Group na mimi ni chair lady ya hili kikundi. Na wakati tulisikia hiyo hii mmomonyoko wa udongo kutoka huko Chesegon, tukafunzwa na watu ya ADS kwa ajili ya kutengeneza tubes na kupanda miti. Tukapanda miti ya kienyeji na tukapanda miti ya kisasa, na kuna zingine ni dawa kwa watu, na naye tulipanda, tuko naye hapa.
Kitambo mlikuwa mnatoa maji wapi na kwa sasa je, mnapata shida yote kupata maji?
Kitambo tulikuwa napata maji mtoni, lakini kwa saizi maji silipotea kwa sababu mamiti silikatwa na kiangazi ikaanza. Na hata hii mto tuko naye hapa haina maji. Hii mto ya Kishaunet hakuna maji, ndio sababu tulisema wacha tupande miti ndio tusaidie tupande kando ya mto ndio irudishe maji na irudishe hata hali ya hewa.
Asante. Kwa kumalizia tu, mliwafunza mambo gani na mbona mkaamua kuanzisha mradi huu wa kufunza kina mama hawa?
Kwa majina naitwa Christabel Anyango, nafanya kazi na hii shirika ya ADS North Rift. Wamama hawa tuliwapata kama ni wamama ambao wamepatwa na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Ndipo huu mradi ambao unafadhiliwa na ADS North Rift tukaamua kuwafadhili na miche, mbegu ya miti, wakatengeneza miche ambayo inaonekana hapa, na tumekuwa tukiwafunza kwa sababu ya kutaka waweze kupanda miti ili wakabiliane na mabadiliko ya tabia nchi. Tumewafunza jinsi ya kupanda, jinsi ya kuweka kwa tubes.
Asante sana. Na basi ni kwa hayo tu kwa sasa, na nitawafahamisha mengi baadaye kuhusu mikakati hii. Baadhi yao wanapanda miti karibu na mito ndiposa waweze kuhifadhi mianzo ya maji. Kwako mwenzangu.
Haya, asante sana Gabriel Kudaka kwa kutufahamisha mengi.